Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasoma kitabu cha Yeremia kifungu cha kwanza mstari wa kwanza. Yeremia, in the book of Jeremiah chapter 1 verse 1. In the book of Jeremiah chapter 1. Na kwa sababu nataka niokoe muda, nitaanza mstari wa 4. Jeremiah chapter 1 verse 4. Biblia inasema hivi: neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa, nimekuweka uwe nabii wa mataifa. Sema amen. Mstari wa 6, ndipo niliposema, ha Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Mstari wa 7, lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya neno hili. Ninapokatubariki, fungua masikio yetu ya kiroho tukasikie neno lako, na jina lako likatukuzwe na jina lako likainuliwe. Mchana wa leo tunaomba Bwana, tunapoenda kutafakari neno hili, wacha Bwana ukatupe ufahamu wa kuelewa neno lako na jina lako litukuzwe. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kubariki neno hilo. Amen. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja jina lake akiitwa Yeremia. Maandiko nasema ya kwamba alikuwa kijana mdogo, na alikuwa kijana ambaye bado hakuwa anajua ya kwamba Mungu anaweza akamtumia. Na maandiko inasema ya kwamba kijana huyo akawa na hofu. Biblia inasema ya kwamba akawa na shaka. Maandiko inasema ya kwamba ndipo neno la Bwana likanijia kusema ya kwamba tazama, kabla sijakuumba kwa tumbo ya mamako nilikujua. Na hapa kuna mtu ananisikia, kuna mwingine ananitazama hapa. Kabla Mungu hajakuumba katika tumbo ya mamako, Biblia inasema ya kwamba Mungu alikujua. Hakuna haja ya kuogopa, hakuna sababu yoyote ambayo inafanya wewe unafaa uogope. Hufai kuogopa kitu. Sema amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia Yeremia, kabla sijakuumba kwa tumbo ya mamako nilikujua, nilikutakasa. Nimetumwa na Bwana niambie Yeremia wa leo ya kwamba usiogope, kabla Mungu hajakuumba kwa tumbo ya mamako. Biblia inasema Mungu alikujua, alikutakasa, alisema atakubariki, alisema utaona Novemba. Wale waliosema utaona mwisho wa mwaka, niko na habari njema ya kwamba Mungu alikutakasa umalize 2023, umalize 2024, uende mpaka miaka zaidi ya 100. Sema amen. Kuna watu wanatabiria wengine kuisha, lakini Mungu alikujua hata kabla hujatoka kwa tumbo ya mamako. Mtu aseme amen. Sema amen. Biblia inasema ya kwamba Yeremia akamwambia Bwana, angalia, mimi ni mtoto, hata siwezi nikasema mbele ya watu. Sema amen. Akasema mimi ni mtoto mdogo, siwezi nikasema. Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia usiseme wewe ni mtoto, maana kuna mtu ambaye yani nitakutuma kwa kila mtu. Niko na habari njema, nimetumwa kwa maisha yako nikwambie ya kwamba katika hali unayopitia, shida inayokuandama, Bwana amenituma nikwambie hiyo shida sio ya kudumu, Bwana ataitatua. Sema amen. Haleluya. Yeremia akaambiwa nitakutuma kwa kila mtu. Sema amen. Na ukifika utamwambia kile ambacho, oh my God, yani hatuendi hivi, yani hatutembei tu tukiwa kimwili, Waliwekwa ili wasikize neno hili. Kuna wengine watawatch na wataangalia na watabarikiwa, kwa sababu Mungu aliliweka neno hili lizungumzwe kwa anga yako. Kama unaamini sema amen. Piga makofi mazuri, haleluya. Yaani utakayeenda kwake nimekutuma kwake, na ukifika kwake hautamwambia vile umepanga, utamwambia vile maneno ambayo nitaweka kwa kinywa chako. Sema amen. Haleluya. Yeremia, kuna watu ambao pengine unaweza ukajidharau kwa hali ulio nayo. Unaweza ukasema mimi nimesaulika, mimi pastor nimesaulika. Sikia mtu wa Mungu, nikwambie mchana wa leo ya kwamba mbingu haijakusahau, Mungu hajakusahau. Anakujua kwa jina yako, anajua hesabu ya nywele yako, anajua vile utafaulu, anajua vile utapona kwa hiyo magonjwa. Jitie moyo tu, sema amen. Jitie moyo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jikase tu, Mungu atatokea. Mwanadamu anaweza akasema huyu hawezi akakumbukwa, lakini Bwana haangalii vile wanadamu wanatazama. Bwana asifiwe. Mungu akamwambia Yeremia, usiseme ya kwamba wewe ni mtoto. Kuna watu ambao wakiambiwa utabarikiwa, mtu wa Mungu, mtu akiambiwa utatoka hali hii, anasema mimi nitatoka hali hii kama nani? Mimi nimesaulika. Bwana anasema mchana wa leo ya kwamba haujasaulika, uko katika kalenda yake, na kama mwaka umefika hapo, lazima kilicho chako utakipokea. Ninaongea na mtu aliyo kwa ibada hii, kilicho chako utakipokea. Kilicho chako si cha mwenzako, utakipokea. Sema amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Kilicho chako utakipokea. Sema amen. Wakati wa Mungu ndio mzuri. Wakati wa Mungu ndio uko na ushuhuda. Wakati wa Mungu ndio unaweka kila mtu mdomo, inafanya watu wanabaki midomo wazi wakiuliza, huyu kwani kumefanyikaje? Kwani kumeendaje? Unawambia Bwana amekuja kunitoa jangwa. Sema amen. Kuna mtu ambaye atatoka kwa maisha mengine ambayo yamekaa ni kama yasikii unabii, yamekaa ni kama yasikii neno, yamekaa ni kama yasikii maombi, yamekaa ni kama yasikii sadaka. Nimetumwa na Bwana nitangaze ya kwamba hali ulio nayo, ninatangaza kikomo kwa hiyo hali. Ninaongea kwa maisha ya mtu ya kwamba maisha unayopitia, ninatangaza kikomo kwa jina la Yesu. Sema haleluya, haleluya.
Amen.
Kuna shida zingine zinakaa ni kama asisikii unabii, zinakaa ni kama asisikii sadaka, tukifunga ni kama asisikii. Leo lazima wewe mpupa mikafu, sikia neno la Bwana vile inasema ya kwamba kabla sijaumbwa Bwana alinijua. Kuna kitu ambacho kinakusumbua. Nasikia Bwana ananiambia niongee na maisha yako ya kwamba hali hiyo imefika mwisho. Neno la Bwana linasema ya kwamba ya kale yamepita, sasa ni mambo mengine. Sema haleluya, haleluya.
Amen.
Yeremia alijidharau, lakini Bwana alimwambia usiogope. Ninaongea na mtu hapa nakwambia usiogope. Ninaongea na mwanaume hapa namwambia usiogope. Naongea na mama aliyoko hapa usiogope, maana Mungu alijua vile utamaliza.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana alijua vile utafanya nini, vile utamaliza.
Maliza.
Ninaongea kwa anga ya kila mtu ya kwamba mwaka ulipoanza pengine hatukuwa namna hii. Bwana alijua vile tulianza hatutamaliza hivyo. Ninaongea kwa maisha yako ya kwamba vile ulianza mwaka hautamaliza hivyo. Ninaongea kwa maisha yako, ninaongea kama mtume ya kwamba maisha unayopitia leo, tunapoingia 2024 hautaingia kwa hali hiyo, hautaingia kwa maisha hayo, hautaingia ukilia namna hiyo, kwa jina la Yesu Kristo. Kama unaamini mtu wa Mungu, useme amen iliyo na nguvu. Sema haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna shida zingine zinakaa ni kama asielewi, ni kama asisikii maombi, ni kama sadaka asifanyi kazi, lakini hakuna jambo limeshinda neno la Bwana. Leo maandiko yamesema ya kwamba Yeremia, usiogope. Ninaongea na Yeremia wa leo, mtu anayejidharau, mtu aliyetupwa, mtu aliyekataliwa, mtu anayelia kazi, mtu anayelia ndoa yake, mtu anayelia watoto, mtu anayelia magonjwa. Ninaongea na maisha yako ya kwamba usiogope, Bwana atakamilisha hiyo, Bwana atatatua. Kama unaamini sema amen. Shida si ya kudumu. Bwana anajua vile utamaliza. Mtu aseme amen. Sema haleluya. Yeremia akaambiwa usiogope. Kuna watu wanalia, wanasononeka, wanaanza kulia hapo wakisema hii shida ni kama mimi sijui, mimi nitakufa nikiwa hivyo. Hautakufa ukiwa na hali hiyo. Hiyo shida ambayo iko hapo, ninaongea nikiwa kwa hii madhabahu ya kama Ndoshio, ya kwamba shida unayopitia, na sio shida unanisikia, kila hali iko na masikio, hata mifupa iko na masikio, inaweza ikajitafutia nyama yenyewe. Ninaongea na maisha yako ya kwamba Bwana anasema hivi, atatatua kinachokusumbua. Amini neno lake, pigia Bwana makofi, shangwe na vigeregere. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia akaambiwa hivi ya kwamba Yeremia, usiogope kitu. Unajua naongea na Yeremia wa leo, mimi na wewe, sema amen. Jeremiah akaambiwa usiogope. Bwana asifiwe. Haleluya. Nini ambayo imekusumbua miaka mingi? Ni kilio gani ambacho unaona ni kama Bwana asikii? Leo nasikia Bwana akiniambia yote yamefika kwa masikio yake, na Bwana anajua kinachokusumbua kimefika mwisho kwa jina la Yesu. Na wewe unaniangalia hapa, shida inayokusumbua, natabiri siku ya leo ya kwamba iko na masikio, iondoke kwa maisha yako. Umasikini unaokusumbua uko na masikio, toka kwa hiyo hali. Ndoa inayokusumbua, pata majibu ya hiyo ndoa. Magonjwa yakauke kwa jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amen, sema haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anajua vile utamaliza. Nasikia Bwana akisema alijua vile utamaliza. Sema amen. Watu, inawezekana watu hawakukuelewa. Inawezekana kuna majina uliitwa. Inawezekana kuna vitu uliekelewa. Mtu wa Mungu, haijalishi walisema nini, haijalishi walikuwekelea maneno ya aina gani. Nasema hayo majina yafutwe. Hiyo shida ambayo inakuandama iondoke. Hiyo jina ambayo uliwekewa ukasemekana wewe ni tasa, ikasemekana wewe ni masikini, ikasemekana wewe utakufa magonjwa hautapona. Naongea na maisha yako ya kwamba hiyo shida isikie neno la Bwana, ya kwamba iondoke kwa jina la Yesu Kristo. Ukiamini pigia Bwana makofi mazuri, shangwe na vigeregere. Haleluya. Kuna watu wanajua kuita wengine majina, sijui kazi, huyu hatawahi pata kazi, huyu tutakuwa tunamkopesha. Ninatangaza kwa maisha yako, mwaka unapokamilika, pokea kazi ya maana, pokea ndoa ya maana, pokea uponyaji usio wa kawaida. Sema haleluya. Kuna watu wanajua kutukana wengine, kuita wengine majina yale wanataka. Mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka lini? Bwana anasema hivi ya kwamba kile ambacho kinakusumbua Bwana alikuwa anajua kitakamilika siku ya leo. Kama unaamini, inua mkono moja juu, sema haleluya, sema haleluya. Pastor, wachie hapo.